Wabunge, we back again kwenye chemba ya mijadala, na leo tunajadili kidogo kuhusu what is going on between Kajala, Wema Sepetu, Petman Wakuache na Esma Platnumz. Yes, it's a big story. To make it short, tunafahamu Kajala used to date Petman Wakuache enzi hizo baada ya yeye kutoka jela, and that time Wema Sepetu na Kajala was to be a very closest friend, yani walikuwa marafiki wa karibu sana na walishare every moment together, kwa sababu Wema Sepetu ndo mtu pekee ambaye alisimama na Kajala kipindi Kajala yupo kwenye matatizo ambayo yalimkuta enzi hizo. Hatujui what came between them na waliweza kugombana na Petman akawa ameachana na Kajala, lakini pia urafiki kati ya Kajala na Wema Sepetu ukaisha hivi, huku Petman Wakuache akiishia kwenye mikono ya dada wa kwake Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Na of course baada ya Petman Wakuache kuzama kwenye penzi la Esma Platnumz, walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Taraji. Too bad it didn't last or so, waliweza kutengana na mwisho wa siku Petman Wakuache akazama kwenye penzi la mwanamke mwingine anayekwenda kwa jina la Queen Mai Wakuache, na walifunga ndoa kabisa, lakini ndoa yao pia haikuweza kudumu, ilidumu kwa mwaka mmoja tu na wakawa wametengana tena. Na Petman ameweza kufunguka kupitia Wema kwenye kipindi cha Cook with Wema Sepetu, amefunguka baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kuhusiana na kile kilichotokea kati yake yeye na Queen Mai Wakuache. Na kwa upande wa kwake yeye Petman Wakuache amesema kwamba alimuoa tu Queen Mai Wakuache ili kumuumiza roho Esma Platnumz, lakini still alikuwa bado yupo kwenye mapenzi mazito sana na Esma Platnumz, na hii ni moja ya sababu ambayo ilifanya ndoa yake yeye na Queen Mai Wakuache isidumu, kwa sababu alikuwa anahisi kama anamsaliti hivi na kuto kumtendea haki, kwa sababu daily alirudi nyumbani amechelewa, na hii ni baada ya yeye kuanza kuongea tena kwa mara nyingine na Esma Platnumz, akaona isiwe tabu, na amefunguka zaidi kwa kusema kwamba kiufupi amekuwa akimpenda Esma Platnumz no matter what happens, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. He knows her very well, na yeye Esma anamjua Petman vizuri sana. Na kitu ambacho anajuta katika maisha yake ni yeye kuachana na Esma Platnumz mpaka hivi sasa. Ni kitu ambacho hawezi kukisahau na anajutia sana. Kwa upande mwingine, Wema Sepetu pia yeye amefunguka kwamba mpaka hivi sasa hazungumzi na Kajala na hakuna ukaribu hata kidogo, na akikutana na Kajala anavimba haswa, na sio kuvimba tu, kama akikutwa amepiga vitu vyake basi anaweza hata kumpiga Kajala, na anasema hatokaa amsamehe Kajala mpaka anaingia kaburini. So you can imagine ni kitu gani hasa kipo pale kati ambacho kinamsababisha yeye Wema Sepetu amchukie Kajala kiasi hiki. Mpaka hivi sasa watu wamekuwa wakizusha stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Wema Sepetu aliibiana danga na Kajala ndo maana yakatokea hayo, huku baadhi pia wakisema hapana, ni sababu ya Petman Wakuache kuachana na Kajala na kwenda kwa Esma Platnumz, cause enzi hizo wakati Kajala anaachana na Petman, Wema Sepetu alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, so Kajala akahisi kwamba maybe Wema Sepetu amemkuadia Petman kwa Esma ili tu yeye aendelee kunogesha penzi lake na Diamond Platnumz. Hatuna hakika kama hii ndo sababu halisi, kwa sababu vimeshasemwa vitu vingi sana na tunaendelea kufuatilia ili tuweze kujua ni kipi hasa kilitokea kati ya hawa watu. Wewe endelea kustick na sisi, utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata stori hizi kupitia hapa, lakini pia usisahau kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu zitakapotufikia stori zozote mpya. Like, comment na ushare pia. Tukutane next time na sign out. Bye.